Magonjwa 8 yanayosumbua kuku. Ukiyajua haya hutaona vifo kamwe. Uhakika ni 100%. Kwanza kabisa, kabla sijaanza somo letu la leo, hebu bonyeza sehemu ya like iliyoko hapo chini ili video hii iwafikie watu wengi zaidi nao wanufaike kama wewe unavyoenda kunufaika leo. Pia kama hujasubscribe chaneli hii, hebu fanya hivyo sasa kwa kubonyeza alama subscribe iliyoko hapo chini, kisha ubonyeze kengele itakayojitokeza ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi zitakapowekwa hewani. Karibu. Siku zote Kuku Village tumekuwa tukihangaika huku na kule na kutumia mbinu mbalimbali usiku na mchana. Tunayafanya haya yote katika kuhakikisha wewe unafanikiwa kupitia ufugaji wa kuku, na ndiyo maana tumekuletea somo zuri sana la magonjwa 8 yanayosumbua kuku ambayo wewe kama mfugaji ya kupasa uyafahamu kiundani zaidi ili ikurahisishie ufugaji wako uwe ni wenye mafanikio. Bila shaka utakubaliana na mimi kuwa mbali na chanjo za kuku, tiba nazo zina umuhimu wake, ukizingatia ukweli kwamba wafugaji wengi katika maeneo yao huwa hawapati chanjo zote, na hii huwa inachangiwa na mambo makuu mawili. La kwanza likiwa ni gharama za chanjo husika, na la pili likiwa miundombinu ya upatikanaji wa chanjo hizo. Tukianza na la gharama, mara nyingi chanjo za bei nafuu ndiyo huwa zinatumika mara kwa mara kwa wafugaji wetu, na chanjo hizi ni zile zinazoanzia shilingi 4,000 mpaka 15,000, na kwa kigezo hicho kimesababisha hata wauzaji wa chanjo hizo kujikita katika kuleta chanjo hizo, kwani ndizo zenye mzunguko mkubwa zaidi wa biashara. Na hii imepelekea udhibiti wa magonjwa yanayokingwa na chanjo hizo kuwezekana zaidi kuliko yale ya chanjo ambazo hazipatikani katika maeneo husika. Jambo la pili ambalo ni miundombinu ya upatikanaji wa chanjo husika. Katika kuliongelea hili tunamaanisha uhaba wa maduka sahihi ya mifugo, na ninapoongelea maduka kuwa sahihi ninamaanisha maduka yenye sifa za kuwa duka la mifugo na sio ili mradi tu mtu anaganga njaa. Ni ukweli usiopingika kuwa chanjo ni kitu ambacho kinatakiwa kitunzwe kwa umakini sana, kwani huo ni viumbe hai na viumbe hivi huhitaji mazingira maalum ili viweze kuishi, na mara nyingi mazingira haya huwa ni yenye baridi. Na Cheupe au cheupe kilichochanganyika na ukijani kwa mbali. Pia kuku akiambukizwa ugonjwa huu hupungua uzito kwa haraka sana. Ugonjwa wa tatu ni ugonjwa wa coccidiosis. Ugonjwa huu pia unaenezwa na uchafu, na mara nyingi vimelea vya ugonjwa huu hupatikana pale kuku au kifaranga anapokula kinyesi chake. Dalili za ugonjwa huu ni kama zifuatazo: kuku au kifaranga kutoa kinyesi laini chenye rangi ya kahawia, na ugonjwa huu ukikomaa, kuku hutoa kinyesi chenye damu, na asipotibiwa kwa wakati hupelekea kifo. Ugonjwa wa nne ni ugonjwa wa uharo mweupe. Ugonjwa huu pia huwa unaenezwa na uchafu, na mara nyingi vimelea vyake huwa vinapatikana katika mazingira ya majimaji pamoja na unyevunyevu. Pia wakati mwingine ugonjwa huu huwa ni mwepesi sana kuathiri kuku endapo kuku mgonjwa akijisaidia kwenye maji ya kunywa na maji hayo kutumiwa na kuku wengine, na likitokea hilo utapata vifo vingi sana, kwani kila atakayekunywa hayo maji lazima aambukizwe. Dalili za ugonjwa huu ni kama zifuatazo: kuku kuharisha kinyesi cheupe kama chokaa. Pia kuku akiambukizwa ugonjwa huu hujiharishia, kupungua uzito, kuzubaa na kukosa nguvu. Ugonjwa wa tano ni ugonjwa wa kideri. Ugonjwa huu hauna tiba ila chanjo pekee, na umejizolea umaarufu sana katika maeneo yetu, kwani ni ugonjwa ambao umekuwa ukisumbua sana wafugaji, na ugonjwa huu una majina tofauti tofauti kulingana na maeneo yanayoishi wafugaji. Ugonjwa huu husafiri kwa njia ya hewa, na mara nyingi kuku aina ya jogoo wamekuwa ndio watafutaji wazuri wa vimelea vya ugonjwa huu, kwani pale wanapohaha kutafuta matetea kwa ajili ya kupanda, wamekuwa wakiubeba na kuleta nyumbani na hatimaye kuambukiza kuku walioko nyumbani. Dalili za ugonjwa huu ni kuku kuharisha kinyesi cha kijani kibichi, kupungua uzito, kujiharishia, kutokwa na udenda mdomoni. Ugonjwa wa sita ni ugonjwa wa mafua makali au infectious coryza. Ugonjwa huu siku za hivi karibuni umekuwa ni tishio kwa wafugaji wengi, kwani umekuwa na usugu na kutokusikia dawa na kusambaa kwa haraka sana na kusababisha vifo vingi. Dalili za ugonjwa huu ni kuku kutokwa na makamasi puani, kuwa na uteute kwenye mdomo, na kuku akiugua hutoa kinyesi cheupe na wakati mwingine kuchanganyikana na unjano. Pia ugonjwa huu hukimbilia kwenye macho na kusababisha kuku kuvimba jicho, na ukiminya jicho hilo huwa linatoa kitu cheupe kama mafuta yaliyoganda. Ugonjwa huu umekuwa tishio sana katika kusababisha upofu kwa kuku, na hii hutokea pale mfugaji asipochukua juhudi za haraka katika kuhakikisha anatatua tatizo hilo kabla halijawa kubwa zaidi. Kuku huambukizana ugonjwa huu kwa njia ya kugusana, yaani vimelea vya ugonjwa huu husafiri haraka sana kupitia njia ya kugusana pamoja na kinyesi cha kuku mgonjwa. Ugonjwa wa saba ni ugonjwa wa ndui. Ugonjwa huu huambukizwa kwa njia ya hewa, kwa kuku mwenye maambukizi kugusana na kuku asiye na maambukizi, na dalili zake ni kuku kupata madonda sehemu za wazi zisizo na manyoya, na sehemu hizo ni kama vile upanga, ndevu, juu ya pua na macho, miguu, hata ndani ya mdomo. Ugonjwa wa nane ni ugonjwa wa gumboro. Ugonjwa huu ni ugonjwa utokanao na virusi, hushambulia kuku wa kuanzia wiki 6 na kuendelea. Ugonjwa wa gumboro huwa hauna tiba ila chanjo pekee, na huenezwa kwa kugusana kati ya kuku mgonjwa na kuku mzima. Dalili za ugonjwa huu ni kuku kuharisha maji meupe, manyoya kusimama, kuku kusinzia na kukosa hamu ya kula. Pia kuku akiugua ugonjwa huu hujidokoa dokoa sehemu za haja kubwa na hupata vidonda sehemu za mapaja, na hii hutokea hasa kwa vifaranga. Bila shaka naamini umepata uelewa mpana sana kuhusu magonjwa haya maarufu kwa kuku, na haya ndiyo yanayosumbua zaidi, japo yapo mengine pia, ila haya ndiyo makuu. Kama una lolote, hebu tushirikishe kwenye sehemu ya comment hapo chini, nasi tutakujibu. Pia usiache kulike video hii na kusubscribe chaneli hii, kwani Kuku Village ni zaidi.
Je, wewe ni mfugaji mdogo na hauna mbinu za ni namna gani utakuza biashara yako? Vipi, unasumbuliwa na vifo vya vifaranga na magonjwa ya kuku yasiyoisha? Je, wewe ni mwenye ndoto pana ya ufugaji ila hujui ni namna gani utaikuza ndoto hiyo na kuwa kweli? Najua unatamani kuwa mfugaji mwenye mafanikio. Sisi tuna majibu ya changamoto zako na ni sisi pekee ndio tutakao kufikisha unapopataka, kwani tuna wataalamu waliobobea katika ufugaji wa kuku. Kuku Village tuna mpango maalum kukusaidia kutimiza ndoto zako. Kwa kulitambua hilo, tumekuandalia madarasa ya ufugaji kwa njia ya WhatsApp yatakayokuwa kila mwezi kuanzia tarehe 1 mpaka 15 ya mwezi husika, na lengo ni kukusaidia kupata kile unachokitaka kwa gharama kidogo tu. Utachangia kiasi cha shilingi 5,000. Tuma mchango huo kwenda kwenye namba zifuatazo: 0744674406 au 0621063255 au 0784655413. Ukishatuma mchango wako, tutumie meseji kwenye namba ifuatayo 0621063255 ikijumuisha majina yako, taarifa za muamala na namba ya WhatsApp utakayotaka itumike darasani. Faida utakayoipata baada ya mafunzo ni kupata usaidizi wa kitaalamu katika ufugaji wako siku zote. Unangoja nini? Wahi sasa, kwani Kuku Village ni kisima cha maarifa. Nyote mnakaribishwa.